Well, Waswahili wanakuwaga na msemo fulani hivyo, wanasema kwamba lisemwalo lipo, kama halipo basi linakuja. Ndo hichi kitu ambacho sasa hivi tumekuwa tukijionea haya mapicha picha kati ya Paula Kajala pamoja na mpenzi wake ambaye inaisiwa sasa hivi kwamba ndo mpenzi wake, namzungumzia mtu mzima Marioo aka Buddy. Of course tuliona video this weekend zikimwonyesha Marioo pamoja na Paula wakiwa pamoja and something like that, lakini kwa wanaonyesha kwamba kopa kama limejaa fulani hivi, so watu wanajiuliza ni kiki ama ni kitu gani. Lakini pia later on kuna siku tukaja tukaona gari la Paula lile la pink, kuna siku lilikuwa limepaki nje kwa Marioo, sawa eh? Sasa jana kupitia katika mtandao wa Instagram wa Paula aliposti hiyo picha ambayo unaiona hapo sasa hivi kwenye screen yako, akawa amesindikiza na caption ameandika Buddy, akameweka ki emoji cha kopa cha pop, cha orange fulani hivi. Lakini Marioo alikuja naye akareply akaandika my soul, yani nafsi yangu. Paula akaandika favorite human, yani mtu wangu pendwa, sawa eh? Lakini pia kama utakuwa ni mpenzi wa Paula na umekuwa ukipitia katika page yake ya Instagram, utafahamu kwamba jana ni siku ambaye Paula aliachia comment kwa muda mrefu kweli. Paula alikuwa ana mute comment, yani kwamba apokei comment yoyote. I think alikuwa anapokea comments nyingi sana negative. So kwa siku ya jana aliachia comments. Mamake alikuja aka comment pia akaandika umeacha tukuchambe leo, akawa ameweka na emoji ya kufumba macho. Paula alikuja akamjibu akacheka tu. Zamaradi Mtetema alikuja akacomment vikopakopa and something like that. So watu bado hawaamini like what is going on. Yani ni kweli kwamba sasa hivi Paula ana date na Marioo ama ni nyimbo wanatengeneza kiki au ni nini? Hebu tuambie hapo chini kwenye comment, kwa sababu of course Marioo amekuwa ni mtu ambaye wa kuficha ficha sana mahusiano yake. Yani mpaka ujue mahusiano ya Marioo damn it, yani inakuwa inachukua muda kweli kweli. Lakini pia tunakumbuka mahusiano ya mwisho ambaye mtu mzima Marioo alikuwa akihusishwa naye ni kuhusiana na kudate na Mimi Mars, sawa. Lakini it's have been a while sasa hivi hatujaona pamoja wala hatuoni chochote kati yake yeye na Mimi Mars. So inaweza ikawa pengine labda wameachana na sasa hivi Marioo ameamua kudate zake na Paula. So we don't know. So let's keep it wait and see tujue kama hii ni kiki wanatengeneza kwa ajili pengine ya video or something like that, au kuna ukweli wowote kati ya watu hao wawili. Anyways, tutakuletea pia story hiyo, lakini pia nyinyi niambie hapo chini kwenye comments unahisi it is what it is, tunachokiona ndo ilivyo au ni kiki au ni kitu gani? Mimi naitwa Zakwisha De La Cruz, ladies and gentlemen, na hii ni B Plus Trending.